Omulunge. Nazungumza haya kwa niaba ya shirika la NRC, shirika linalohusika na usambazaji maji safi na salama na usafi wa mazingira. Marehemu Alfani Kashindi Rose aliajiriwa na shirika la NRC tarehe 21 mwezi wa 9 2023 kama mhamasishaji wa maswala ya woshi, maana maji na usafi wa mazingira. Alafu Alfani Kashindi tulifanya kazi naye vizuri sana kwa ushirikiano mzuri hadi hivi alivyoondoka. Kwa hiyo nina mabose wangu wengi, lakini kuna mmoja ambaye niko naye hapa ambaye atakazia mambo yote ambayo nitakayoyazungumza na ambayo nimeshayazungumza. Alafu tutaomba kitu kimoja tu, Mungu aweke roho yake mahali pema poponi. Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda, tumfuate. Asalamu alaykum. Nimetumia kauli hii kwa sababu tupo watu wa mapokeo na imani tofauti tofauti. Ndugu waombolezaji, ndugu wafiwa, mabibi na mabwana, marafiki na jamaa. Kifupi tumepokea taarifa hii hata sisi kwa masikitiko makubwa sana, lakini kwa sababu sisi wote ni waja wa Mwenyezi Mungu na tunaambiwa kwake ndio marejeleo, basi Mwenyezi Mungu amempenda zaidi kumuita mwenzetu, na hatuwezi kuwa na mengi kwa sababu niliyotaka kusema mzee mwenzangu ametangulia. Tunachosema tu ni kwamba tuwe na imani, amelala, ametangulia, lakini tutaonana naye baadaye. Hii ni safari ambayo yeye amepita, ametangulia, lakini nasi pia tutamfuata. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Na la kumalizia, sisi kama wafanyakazi, kwa sababu alikuwa mfanyakazi mwenzetu, tunaendelea na kukusanya kusanya ubani. Tutakapokuwa tumekamilisha, nafikiri mzee mwenzangu atakuwa mjumbe, tutampatia nasi pia tutawasilisha. Nawashukuru sana, sina mengi kwa hapo.
Nitaongezea neno lingine la kusema kwamba yawezekana watu wengi, sababu nimesikia minongono kidogo inauliza alikuwa anafanya kazi gani. Marehemu alikuwa animateur au mhamasishaji kwenye shirika letu kwenye zone yetu ya 14. Alikuwa anashughulika na vijiji viwili, kijiji cha C ya 10 na H ya 10, ndio kwenye alikuwa akifanyia kazi. Asante sana.